Mwanakondoo ameshinda. Amen. Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Nimefurahi sana kujumuika na nyinyi katikati ya sikukuu ya Pentekoste. Amen.
Amen. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Amen. Tunamshukuru Mungu sana, viongozi wangu, kamati tendaji, lakini pia na timu kwa ujumla. Ni washukuru kwa kuwa jinsi ambavyo mliona tuwe pamoja nasi katikati ya hitimisho hii la Pentekoste. Sisi tunarudisha sifa na utukufu ni kwa Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na sisi hatusiti kwa sababu ya kila ambacho Mungu anaachilia kwetu, na tunaona ni wajibu ambapo Mungu amesema na watu, sisi tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya kitu ambacho mnahitaji kujua ni namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu na ambavyo Roho Mtakatifu ndiye anayetufanikisha kwenye mambo yote, na kama anatufanikisha kwenye mambo yote, tunaamini sana katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati tunaamini sana katika Roho Mtakatifu, huyu Mungu ambaye ametupa kazi na amesema sio wewe uliyejichagua bali ni yeye. Kwa hiyo ukikaa kwenye nafasi hiyo utajua unamhitaji Roho Mtakatifu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyonitambulisha, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Wanaotusikiliza Tunduma FM ni kwamba ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila Jumatano saa 3 kamili tunakuwa Tunduma FM kwa ajili ya watu wengi kufunguliwa namna ambavyo wanahitaji kufunguliwa ili Mungu aweze kuwawezesha. Na uzuri wa New Life naipenda sana, yenyewe haina dini. Kwa nini? Kwa sababu tunakusanyika wote. Cheo kikubwa tukiingia ni kulitaja jina la Yesu, ndio cheo kikubwa. Ukiona mtu anaanza kung'ang'ana kutaja dhehebu, kuna mazingira ya udini naingia ndani yake, na mazingira ya udini yakiingia ndani yake, ndio maana Yesu aliingia kwenye hekalu akaanza kupindua pindua, akaanza kupindua pindua. Watu wanasema huyu nani huyu? Akaanza kupindua pindua. Kwa nini? Kwa sababu aligundua watu wamekaa pale, wamekaa kwenye mazingira ya udini, ya udhehebu. Ndiyo maana neno la Mungu ambalo ndilo linalofanya kila kitu, huwezi ukaelewa sana kama ndani yako hujampokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, ili ujue unaweza ukaandika, kwa sababu si tunaheshimu hata tukipewa dakika 5, hata tukipewa dakika 10, tunaheshimu sana vile ambavyo Roho Mtakatifu anatuelekeza. Bwana asifiwe. Somo la leo ni ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kukupa nguvu za Mungu. Somo la leo ni ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kukupa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zipo katika habari ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wamefanya mambo mazuri kwenye dunia hii na sasa wanaendelea kufanya mambo mazuri. Walikuwepo wakina Elisha, lakini walikuwepo wakina Eliya. Walifanya mambo ya kutisha sana, ambacho kilichowasaidia ni Roho Mtakatifu ndani yao aliyekuwa amekaa, alafu ndani yake Anaelekeza maelekezo vile ambavyo anavyowaambia, alafu pia wanatumia zile nguvu kudhihirisha habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, sitasoma Elisha alikuwa ni mwanadamu kama mimi, ni mwanadamu kama wewe, na ukijua jinsi vitu alivyofanya, alifanya kitu kimoja tu nataka niseme ni kile kitu ambacho wa jeshi la maadui lilienda kumkamata. Wakati amefika pale, lile jeshi limemzingira kwamba huyu ambaye amezingirwa mahali hapa, wakazingira mlango wake wote, wakazingira nje. Wakati wamezingira, ndipo Gehazi ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake akapiga hesabu akasema, kaka tumekwisha, kaka tumekwisha. Kwa nini Gehazi? Gehazi alikuwa haoni kile ambacho kaka yake anaona. Akasema kaka tumekwisha, kaka tumekwisha. Na Elisha aliamua kumwomba Mungu aachilie Roho Mtakatifu kwa Gehazi kwa muda huo, ili aweze kuona tu hata kwenye maono. Ghafla Gehazi akaambia, okay, Mungu mbadilishe huyu chap chap. Nachotaka nikwambie ni kwamba hata leo na wewe unaweza ukawa kama vile afu ukageuzwa chap chap, ukabadilika kwenye mazingira ambayo ulikuwa nayo, ghafla ukaingia kwenye mazingira mengine. Bwana asifiwe. Kwa sababu maadui wamejaa, wamezunguka kama hili jengo, alafu akawaambia hebu mbadilishe, hebu muonyeshe tu hata kidogo, kwa sababu mjaze Roho Mtakatifu alafu angalie mazingira hayo. Kwa alivyoangalia kwenye maono, akaona jeshi lililojaa la mbinguni, akaona ni jeshi lililojaa ambalo limemzingira. Yote hayo ni mambo ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yake. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa inampa matokeo ya kile ambacho anahitaji kuona, ambacho kilikuwa kwa Elisha lakini hakikuwa kwa Gehazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ni hatari ni kukosa ujazo wa Roho Mtakatifu, na kwa sababu anakupa nguvu kwa ajili ya kuzitumia wewe. Hakupi nguvu kwa ajili ya kutumia mtu mwingine, anakupa nguvu kwa sababu Mungu mbinguni nguvu zimejaa. Mungu mbinguni anasubiri watu wawe tu tayari wajazwe nguvu, alafu pia waanze kuamrisha vitu ambavyo wanataka. Mwingine hawezi kunielewa vizuri. Kama usipokuwa na nguvu za Mungu, ni kwamba uwe na uhakika wachawi watakupiga. Kama usipokuwa na nguvu za Mungu, uwe na uhakika biashara watachukua hela zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ucheke hivi vitu. Usipocheki hivi, ukiangalia kwa jinsi ya kusema okay, kunena tu, kunena tu, haitakusaidia kama hutaona kile ambacho unahitaji kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, Wafalme wa Pili 1 ule mstari wa 10 nitasoma na wa 14. Wafalme wa Pili 1 ule mstari wa 10 lakini pia na wa 14, kwa kuwa zinaendana, 12, 13 zinaendana. Kwa hiyo nataka nieleze tu hapa ili uweze kujua kile ambacho ninachosema hapa, ili uweze kumaanisha na kuangalia mazingira jinsi ambavyo ninavyokuelekeza kama mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, Eliya akajibu akamwambia yule akida wa bustani wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukateketeze yeye na 50 wake. 14 inasema, tazama moto ulishuka ukatoka mbinguni ukawateketeza wale akida na 50 wawili na 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Light sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni mwanadamu kama ulivyo wewe. Shida ambayo iko hapo ni kwenye kuamini.
Kile Mungu alichoachilia kwa Eliya ndicho ambacho anaweza kuachilia kwako. Eliya mfalme alianguka kwenye mti na akavunjika mguu, mfalme wa nchi. Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama wewe ulivyo mtumishi wa Mungu. Wakati wamekaa, Mungu kupitia Roho Mtakatifu na nguvu zake akamwambia, nenda kaeleze, kamchungulie, kuna watu wanaondoka. Kwa sababu mfalme alituma watu kadhaa ili waende kwa mganga wakaague kwamba mguu ule atakufa au atapona. Wakati wamemtuma akakaa kwenye mti, akakaa kwenye kilima porini. Wanapopita pale akawaambia Eliya, akawaambia, je, ninyi mnaenda wapi? Walipofika pale, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu aliwaongoza kwamba nenda mkakae pale, nenda Eliya kakae, kuna watu wanakuja. Na wakaja. Akasema, ehe, ni nani aliyewaambia mnaenda wapi? Wakasema, mfalme ndo aliyetuagiza tuende tukapige ramli ili kwamba tuangalie kama mguu huu atapona aliyoanguka au atakufa. Na wale wakamwambia hapana. Eliya akawaambia, rudini kabisa, hamstahili na kwenda kule. Rudini mkamwambie, majibu mnapata kwangu mimi kama mfalme. Majibu mnapata kwangu kama mfalme ambaye ni mfalme wa Jehova. Nenda mkamwelekeze kwamba huo mguu utakufa hapo hapo penye kitanda. Bwana asifiwe. Na yule akarudi, wale wakarudi chapu chapu, wakasema tumekutana na mtu mmoja ambaye ametuambia turudi, alafu ametupa na majibu, amesema mmeona kama Israeli hakuna Mungu. Kwa akawaambia, hebu waelekezeni kwamba yule amesema eti utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni rais wa nchi. Wale wakasema, wakamwambia eti utakufa. Rais wa nchi alighadhibika sana, na alivyoghadhibika akaamua kutuma maakida, ambao akida mmoja ameongoza, alafu wanajeshi wengine wanafuata. Akasema, nendeni mkanikamatie kwa amri ya rais au kwa amri ya mfalme wa ile nchi. Na wakaenda. Walivyofika pale, ndo habari hii hapa. Walivyofika pale, wale wakasema, bwana wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini wametutuma tukukamate. Akawaambia, ninyi mnajua, ndo habari hii. Akasema, ninyi mnajua kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema, kwa sababu ya nguvu alizonazo Eliya, kwa sababu ya nguvu alizonazo Eliya, akaambia kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto utoke juu uwalambe wote. Walikuwa 50, ukawalamba wote, ukawaua pale pale tiki tiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kupeleka ripoti kwa mfalme, wakasema, bwana, wale watu wote wanajeshi wako wamekufa. Yule mfalme akatoa wanajeshi wengine, na wao walipofika pale wakasema, sisi tumetumwa tukukamate. Akasema, ninyi mnanitambua kama mtumishi wa Mungu? Akasema ndio. Akasema, kama ni mtumishi wa Mungu, moto utoke juu walambe, ukawaua wote tikitiki. Akatuma watatu, wote ukalamba. Akatuma wanne. Wanne wale waligundua hii kazi hatuiwezi. Wale wanne wale, yani wanaelekea kufa sasa zaidi, maana wanarudiwa na moto, wanakuwa ni majivu pale. Wale wanne walipiga hesabu wakagundua hii issue ni ngumu. Walianza kupiga magoti kule, wakasema, mtumishi, sisi hatupendi wala yani hatuhitaji kuja kukukamata. Huyu tu anatulazimisha, huyu tu anatulazimisha, huyu tu anatulazimisha. Kwa hiyo tunaomba tusamee. Wakaanza kuomba toba, wanapiga magoti, ni wanajeshi wana bunduki. Wanapiga magoti, wanasema tunaomba tusamee, tunaomba tusamee, hata sisi sio sisi. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu alizonazo Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuletea nguvu ya mamlaka ambayo hata kuwepo mtu wa kukutishia dunia hii. Mwingine hawezi kunielewa. Yaani ukimpata Roho Mtakatifu na nguvu zake, Kama kichwa kinavyosema, Roho ambaye ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kupata nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nguvu za Mungu ndivyo zinaanza kutenda kazi kwako ndani ya mtu. Kwa hiyo zikianza kutenda kazi ndani ya mtu ni kwamba zinataka zidhihirishe vile ambavyo zilivyo. Hatukupi tu, hatuombi tu na kuomba leo alafu nguvu za Mungu zije alafu hazina kazi. Utakuwa ni kama huzitendei haki kwa kuwa zenyewe ziko tayari kutenda kazi. Lakini kama wewe unaona mazingira yako ni kama yako umepungukiwa, ni kwamba umepungukiwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu niliyoficha. Anasema mimi, ninyi sio watumwa tena. Kwa maana hiyo ninyi mmekuwa rafiki zangu. Kwa nini? Kwa sababu yote niliyoambiwa na Baba, yote niliwaambia, yote ninawaambia. Kupitia nini? Kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama atakwambia yote aliyoambiwa na Baba, kwa sababu kinachotoka kupitia Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kama inatoka nguvu ya Mungu, inategemea kinachotoka kinaenda kudhihirisha ukuu wa Mungu, ili uweze kujithibitisha, ili uweze kujidhihirisha katikati ya kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa, iko hivi. Saa nyingine tunafika sisi, kwa sababu mwingine unajua anafikiri yeye kuna mazingira ambayo mstari unasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna huu mstari, wangapi wanausikia huu mstari? Sitausoma, lakini ni kwamba kinachotakiwa kutoka, wewe uliye mtumishi, wewe uliye Mkristo, wewe uliye mwana wa Mungu, kinachotakiwa kutoka ni vile ambavyo unavyojiona. Kwa hiyo ni kwamba ndiyo matokeo yako ambayo utaishi, kwa kuwa yanategemea kuona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kubadilika ni kwamba ili uingie kwenye zamu nyingine ni kwamba lazima umhitaji Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu akikaa kwako ndiye atakayekuremote kwenye matokeo ya kile ambacho utatembea nacho kama mwana wa Mungu. Hapo ndo furaha yako. Wewe ukikemea mapepo ukisema kwa jina la Yesu yanatoka, unajua ndo furaha yako. Lakini kumbe kuna zaidi ya hicho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kuna zaidi ya hicho, alafu wewe umesimama kwamba yani mimi nimefunga, yani mapepo wala sio tishio, wala sio tishio kwa mlokole. Bwana asifiwe. Mapepo wale wala watu wataangalia tu hii. Unaweza ukakemea mapepo yakatoka, mapepo yakatoka, lakini tukiangalia mfukoni hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu huna uwezo wa kuiamuru miungu, huna uwezo wa kuamuru ardhi, kwa sababu kama neno la Mungu linasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, ni kwamba uwe na uhakika sasa. Kama huwezi kubarikiwa, ni kwamba kuna matokeo ambayo unahitaji kujaza kwa upya, ili katikati yako Roho Mtakatifu aweze kukuwezesha katikati ya kile ambacho ulichokwama leo kiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hanielewi vizuri. Okay, sisi tunaenda saa nyingine tunasema okay, hili eneo mnauza hili mnauza hili eneo shilingi ngapi? Milioni 20. Milioni 20 hili eneo ndio mnavyouza. Tunasema okay, milioni 8 utachukua? Hapana mtumishi, tutakuwa nani kazi sana. Mimi nawapa mbinu, kwa sababu usipokuwa na nguvu huwezi kupata. Usipokuwa na nguvu utajishangaa ukionewa kila sehemu, ukionewa. Usipokuwa na nguvu hata kukukopesha kipande cha 1000, hata kuwepo mtu wa kukopesha. Mtu mwingine hanielewi. Okay, wewe ni mtumishi lakini huna maisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema mali na vitu vyote ni vya kwake. Kama mali zipo kwa Mungu, alafu wewe ndani yako unaishi maisha ya shida, ni kwamba ulichopungukiwa sana ni Roho Mtakatifu na nguvu zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukienda tukisema Milioni 8 utachukua? Hapana mtumishi, yani itakuwa bei ndogo sana. Okay, sawa. Alafu tunamwambia Mungu, okay, Mungu tunamiliki sasa, kuanzia saa hizi tunamiliki ile eneo, hakuna mtu kununua. Tunapiga upofu wote, hakuna kununua. Bwana asifiwe. Tunamwambia tumepiga upofu, hakuna mtu kununua. Yule atahangaika, atahangaika, atahangaika na kutamanisha habari ya nguvu ya Mungu ukiwa nayo, na kutamanisha habari ya Roho Mtakatifu akiwa kwako, alafu akitenda kazi. Anasikitika, unasikia anakuja anasema, mtumishi, ungeniongeza tu hata milioni 2 iwe 10. Unasema hapana mtumishi, hiyo ile ile ipo hii, ipo hii. Unakuta anakuja anasema basi nipe tu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi nipe tu, nipe tu. Unaanza kumhesabia, unamhesabia, unamhesabia, amebeba hela zake, mnaandika, mnaandika, mkishaandika mmemaliza. Mnavyoandika anakuta baadaye anarudia mtu anasema ile ulisema nauza milioni 20, nina milioni 18 au nina milioni 15. Kuna mtu mwingine hanielewi vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema ametupa mamlaka yote duniani. Yeye alipewa mamlaka yote, alafu ametugawia sisi. Kwa sababu wewe, yeye alivyokufa ile miaka 30 na alivyokufa ni kwamba amewekeza vitu kwako. Kwa hiyo akiwekeza kwako, kama ukitegea kupata Roho Mtakatifu na kumhitaji Roho Mtakatifu, ni kwamba unachelewesha maendeleo yako, unachelewesha kufanikiwa kwako, unachelewesha magonjwa yako, unachelewesha uzima wako, unachelewesha vyovyote ambavyo unahitaji kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri? Okay, Elisha akatoka akasema, Elisha akatoka akamwambia we nani, akatoka akasema we mfalme, rais ye. Okay, nina jeshi kubwa kabisa liko nje huko. Kwanza Elisha alitamka tu neno moja. Nafikiri alihangaika kutamka na maneno mengi. Okutahangaika kutamka maneno mengi kwa kuwa Roho Mtakatifu hayupo. Ninyi hamuonagi wivu? Mtu anakuja anaombea mtu dakika 5 amefunguliwa. Wewe umetoka naye kuombea kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni hafunguliwi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, hamuoni wivu ya Mungu? Ndio maana Elia alisema wivu wa Bwana unanila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama anasema siwaiti ninyi watumwa, ni kwamba ni kwa sababu kila anachotakiwa kukupa anatakiwa kupe, kwa sababu ni haki yako kupokea, kwa sababu ni haki yako. Okay, tumeshachukua milioni 8. Nini kilichohusika? Sio kwa kina Mwaigaga, wala sio jina la Yeremia, wala sio jina la Ebeneza, lakini ni mamlaka yaliyoko ndani yako. Bwana asifiwe. Ni mamlaka yaliyoko ndani yako. Mwingine hawezi kunielewa, mwingine hawezi kunielewa. Si tuna wafanyakazi. Mimi sitaki habari ya kusema nije nikuombe, sijui niseme jamani ninaomba, sijui unitumie, sijui hatukitaka kipindi chetu. Kuna mtu amewahi sikia, tuna miaka 3 sasa hivi, miaka 3 na umewahi sikia mtu anasema, mimi nasema ukitaka kipindi chetu kiendelee humu redioni, ninaomba unaweza, nataja namba ya kukusaidia matatizo ambayo wewe yanakukuta. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi na sijawahi kutaja, sijawahi kutaja na sitegemei kutaja kwamba eti wewe nikusaidie, sijui kama unataka kipindi chetu kiendelee hapa, sijui nakutajia namba, unaweza ukaingiza vocha ya nani yako M-Pesa ili tuweze. Ya nini? Kwani Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu zilizoko ndani yangu zinafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Zinafanya kazi gani? Kama mimi nitaenda kuomba kwa mtu, mtu akisema saa nyingine akisema mtumishi, mimi bwana nimeshaingiza jina linakuja na nabeba zile hela napeleka na mimi fellowship, naenda kupeleka faragani, namtolea kuna sadaka hizo, au nafungasha tu vile vile naenda kuweka faragani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wewe ni mfalme. Kama ni mfalme, unahitaji jambo la kwanza ni kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama Yesu ni rafiki, ghafla kwako sio rafiki.
Kama Yesu anasema Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Okay, umepungukiwa hata kula mlo wa mchana unashangaa nikale nini, hata kufanya vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa unashindwa. Kwa nini? Kwa sababu sasa dunia, tukiwepo hapa duniani tunahitaji kutumia fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elia alikuwa anaita tu moto toke mbinguni, wamekaa pale wana bunduki zao, utoke mbinguni uwaue, wakawa na uwao, majivu yanabaki. Hizo ni nguvu. Haya, anaita tena. Haya, sasa ndio liwe jaribu wewe la fedha ambalo unashindwa kuamrisha, alafu na wewe umeridhika na kiwango, unasema nani? Kwa sababu unasema yani hii ina maana Mungu, wewe umeonewa. Ndio maana unakuta watu wanakunyang'anya hela kwenye ndoto, unakuta watu wanakuonea, unawalimia mashamba ya watu. Kwa nini? Kwa sababu umeonewa. Bwana Yesu asifiwe. Kaonewa. Ukijiweka ni kawaida, ni kwamba ndani yako unahitaji kubadilika. Kwenye kubadilika lazima ubadilike kwenye kujiona, kwamba unajiona wewe ni nani, unajiona wewe ni namna gani, unajiona wewe ni nani. Kwa sababu ukibadilika kwenye kujiona, lazima ubadilike kwenye matokeo ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki Matendo 19 ule mstari wa 12. Matendo 19 ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao ni wakina Paulo, kwamba umefikiri kwamba yeye anaamua tu, anakuta kushikana na watu inakuwa ni kazi, anaamua kushikana na watu, anachukua tu zile leso anagawa, anachukua leso, jamani mwenye shida, hey, shika shika. Hizo hizo leso, mtu anaanza kudondoka, magonjwa yanaisha, mapepo yanakimbia, hizo hizo leso tu anagawa. Hey, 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 hey. Kwa nini amechoka? Kuna nini? Bwana asifiwe. Hizo leso ametamkia tu, ay Yesu, hey, hebu hizi leso ziwahudumie watu hawa watu wagonjwa. Haya, chwa chwa chwa, wanaanza kugawana, magonjwa yanawatoka. Unajua mwingine haelewi. Paulo na Sila walikuwa wamefungwa gerezani, waliomba wenye nguvu, waliomba vifungo vya gereza vikakatika na milango ikafunguliwa, na yule mlinzi akasema, yani kwa mazingira haya nini kimetokea? Kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo, kwa sababu ya nguvu ambazo ziko ndani yao, kwa sababu ya nguvu ambazo ziko kwenye mamlaka, ziko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nguvu za Mungu, hutakuwa mtumwa wa mtu. Kama nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu, nguvu ambazo zinatokana na Roho Mtakatifu, ambazo ni nguvu za Mungu, ni kwamba ndani yako unakuwa umeepusha mambo mengi, umeepusha lawama kwenye familia, umeepusha lawama kwenye... Unajua mwingine anasema mtumishi, yani wanatuoneaga sana, wanatuoneaga sana. Umefikiri kwamba okay, huna hela. Hata familia unakuta hata wakikusahau kikao hawana shida sana, kwa sababu wanakuta hakuna utakaye. Lakini yule mwenye hela akiongea tu kidogo tu, wasema hili ndio shikeni. Mwe, mbona ameongea kitu ambacho sio? Wanasema hivi hivi utafanyaje baba hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba umaskini ambao au uhitaji mwingine tunatumia kwenye Biblia, au uhitaji ulionao hautegemei namna ambavyo unatakiwa uwe, lakini uhitaji ulionao ni namna ambavyo unavyojiona kwenye nafsi. Kwa ukijiona we maskini, wala hakuna shida. Kwa nini? Kuna watu wamekwama, hawawezi kwenda Tunduma FM, hawawezi kuhubiri Injili, lakini wana utumishi mzuri, lakini maskini. Kwa nini? Kwa sababu ukoo mzima ni maskini. Alafu na yeye ameridhika na kiwango cha kusema ina maana ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Haikusaidii, kwa sababu unahitaji msaidizi wako Roho Mtakatifu ili aweze kukufanikishia haya mambo na kukujaza ndani, ili atengeneze nguvu ambazo zikupe matokeo ya kila ambacho uanze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hawezi kuhusika Roho Mtakatifu, Utaendelea kumlaumu Mungu. Mwingine anasema bora umaskini, bora umaskini. Hakuna kwenye Biblia kuliko andika umaskini. Ni Lazaro tu. Naye watu wengine wanasema sijui Yesu alitaka, sijui alikuwa anaweka mfano huu maana yake nini? Yaani kwamba pamoja na umaskini wa Lazaro, lakini bado aliamua kuokota makombo, alafu aliamua bado alitunza utumishi. Kwa sababu kama leo wewe ukaenda kuokota kwa tajiri, lazima utamnenea maneno mabaya, alafu utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotokea ni kwamba ni nguvu tu ya Roho Mtakatifu ndio yenyewe imekosekana. Kwa hiyo ikikosekana, inakosekana na vitu vingi ambavyo ndani yako huwezi kwenda, kwa sababu mazingira ya Roho Mtakatifu yanatengeneza nguvu. Kama yanatengeneza nguvu, nimesema asubuhi nikasema, jamani, kuna mazingira ambayo mengine uhitaji wewe utumie nguvu zako. Kama mke wako hajaokoka, unahitaji tu useme kwa Mungu, alafu ili aweze kuokoka, inawezekana, lakini katika Roho Mtakatifu na nguvu zake zihusike. Kama mume wako hajaokoka, una uwezo wa kutamka, lakini nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kuomba na namna ya kufanya, na maana kwamba kile kitokee na kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumunda kuti wo wakumwasuru akumwoleka tangu okoka. Tumeona watu ambao walikuwa wanakunywa wanakuja kutushukuru, wameokoka, wamempa Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama watu wameokoka wanampa Yesu maisha, wewe kamkatia tamaa. Huyu ambaye unaona mtoto wako unasema ni mwizi, huyu ambaye unaona unasema mke wangu ambaye haeleweki, huyu ambaye unasema mume wangu haeleweki, kwa sababu tafuta habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu ili ziingie ndani yako, ili ukiamrisha aone anaenda kwenye pombe zinanuka, aone akienda kwenye sigara aone anatupa sigara, aone anaenda sehemu yoyote kuiba, aone kuna mtu anamfukuza anamwambia kimbia. Kwa nini? Inawezekana katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa kwako wewe nani? Wewe mtu amekaa wako gerezani, alafu za Mungu zinavyojidhihirisha mahali pale. Yule askari akasema watu hawajatoka, akasema hawajatoka yote. Akasema Bwana, kwa namna hii mimi na nyumba yangu ninaomba nimpate huyu uliye naye. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu ambazo zinashangaza ulimwengu, ana nguvu ambazo zinashangaza dunia, ana nguvu ambazo hata ukifikiri unafikiri mara mbili, imekuweje hii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine haelewi, unajua unahitaji kucheki sana mazingira haya. Roho Mtakatifu ni kwamba ndiye aliyebeba mafanikio yako. Roho Mtakatifu ndiye aliyebeba afya yako. Roho Mtakatifu ndiye aliyebeba kila kitu chako. Mwingine haelewi. Wewe sasa, ile asubuhi nimesema mimi okay, nilikuwa naumwa. Kuumwa kwangu nilivyookoka, nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, sihitaji tena kuumwa wala kulazwa. Sihitaji Mungu tena, sio mimi tu. Nikaanza mke wangu, nikaanza watoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuumwa ni mateso. Kama afya ikizorota ni kwamba hutafanya chochote. Kama afya ikizorota huna kitu chochote cha ambacho unaweza kujitetea. Nikasema unaweza ukauza makochi, unaweza ukauza nyumba, unaweza ukauza kila chochote unachokiona ili kiweze kukusaidie, lakini tu tuokoe mwili wako. Kwa nini usipate nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ikae kwako, ambaye ikiamrisha ndani yako itengeneze matokeo ya uzima ndani ya watoto wako, itengeneze matokeo ya uzima wa mume wako, itengeneze matokeo ya uzima wa mke wako? Huwezi kuelewa vizuri. Ilikuwa 2011. Sasa hii ni 2026. Ni 2026. Wewe wanakuja watu. Wanakuja. Mungu ananiambia unaona hawa? Yaani hawa ndio eti wafanye chochote. Nimeona watu wengi wakifilisika. Nimeona watu wengi wakifilisika kwa kusema yeye Mwaigaga, ngoja tufanye hivi, ngoja tufanye hivi. Nimeona wakifilisika watu. Nimeona watu wakipoteza maisha. Unagombaneje na mtu aliyembeba Yesu? Unagombaneje na mtu aliyebeba nguvu za Mungu? Unagombaneje? Sasa wakati hizo nguvu Mwaigaga, si tumeokokea ukubwani. Kama tumeokokea ukubwani, cheki kinachotendeka, unakuta ni hiki, unaishi kwa amani. Mwingine hawezi kunielewa. Yaliungua maduka, yalikuwa naungua maduka, yalikuwa naungua maduka. Dukani kwangu, duka moja. Wakati yanaungua, jirani yangu yalitikiti, yaliungua, viliungua vyote vitu toka vyote, vyote vilipasuka pasuka, vikaungua vyote, zaidi ya milioni 100. Lakini Ebeneza haikugusa. Ukuta huu hapa ndo tumepakana. Huyu imeungua tiki tiki, lakini hapa kuja kugusa humu, hata ukuta hatukubomoa tunavyojenga sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimseme Yesu wa maneno, sema Yesu wa matendo. Ndio maana niliandika Biblia ya matendo. Ndio maana niliandika Biblia ya matendo. Kwa nini niliandika Biblia ya matendo? Ufanye kile ambacho kinachotokea kwako, kwa sababu kinavyotokea kwako kinakupa matokeo, lakini pia kinakuongezea safari ya kwenda mbinguni. Unaenda tu kusimulia, tumeshindwa, yani tumeshindwa. Waliwahi tokea wakati wa Magufuli, wakasema saizi uchumi yani ni mgumu. Sisi na mke wangu ambaye anaitwa Mama Jose tukakaa tukasema sisi hatupokei. Tukasema sisi tunakataa. Tukienda dukani tusipouza wanasema mwe ila hali ngumu. Tukasema sisi nzuri. Tukawa tunasema sisi nzuri. Tukaona tukajenga nyumba ya kwanza, tukajenga nyumba ya pili, tukajenga nyumba ya tatu. Huo muda ambao watu wanasema huu mwaka ni mgumu, tukajenga nyumba tatu kwa mfululizo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila mamlaka huendi, bila mamlaka utoboi, bila mamlaka huendi, kwa sababu unahitaji nguvu za Mungu ziwe ndani yako, alafu zitengeneze mamlaka ambayo ukisema mapepo yaseme hatuwezi, ambayo ukisema wachawi wafyate mikia wakimbie na waone kwamba oh, usitamke kitu chochote, kwa sababu tukitamka kitu ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria. Tukitamka kitu, tukisema huyu asiamke, ni anapokea kutokuamka. Kwa nini? Neno linaenda linasema wametuambia usiamke. Nani amesema? Amesema Yeremia kwamba usiamke, huwezi kuamka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unahitaji kujua mazingira ya haki yako wewe kibibilia. Unahitaji kujua mazingira yako ya roho ambavyo akijaa kwako ni kwamba inakupa mamlaka, inakupa nguvu. Mwingine hawezi kuelewa. Okay, tuna mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Songwe, au tuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Unaelewa mamlaka yao walionayo wale? Wana mamlaka kubwa ambayo wakisema sasa hivi nileteeni mbuku hapa, yani dakika 0 wanaleta. Mwingine hawanielewi. Yaani rais amekaa tu kule, amekaa tu hivi, ila akisema tu hebu mwingine haelewi. Kuna siku moja wakati mimi nilikuwa mhanga wa kubomolewa nyumba za mpakani, na nyumba yangu ilikuwa mpakani. Nimuuliza Mungu, Mungu, hizi nyumba zinabomolewa hazibomolewi? Mungu akaniambia hazitabomolewa. Miaka miwili ndo nikajenga hizo nyumba tatu. Sasa wanakuja tena wanasema, jamani, ile issue imeshafika, inatakiwa tubomoe nyumba. Nikamuuliza Mungu, Mungu, zinabomolewa hazibomolewi? Mungu akasema zinabomolewa. Nikasema ehe. Akasema unapewa kazi moja, mlimani yahusu mlimani na kwenda kuwaombea kwenye mipaka wote watu wasife kwa ajili ya pressure. Katoka mlimani nikaanza kutembea kwenye mpaka. Hakuna mtu kufa, hakuna mtu kufa, kwa sababu pressure inayokuja kwa watu ni kubwa. Hakuna mtu kufa, hakuna mtu kufa, hakuna mtu kufa. Nikatimiza mpaka kwenye mazao kule, kwenye soko la mazao mbele kule. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, wewe si uliniambia pale sina nyumba, saa hizi si nimekupa nyumba tatu? Nikasema ndio. Sasa hamna shida, saa hizi zinabomolewa. Kwa nilianza kubomoa mwenyewe.
Wale wanakuja wakina Mwandenuka wanasema, we kwa nini unabomoa? Nasikia Mwaigaga unabomoa. Nikasema mimi nabomoa tu. Nikaanza kubomoa taratibu, beba mageti, peleka kwenye nyumba mnani napeleka. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kuwa na Roho. Unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye msaada wako, ndiye msaada wangu, ndiye msaada ambaye anaweza kuweka vile ambavyo anahitaji ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa kiasara hutapata faida, kwa sababu Mungu ana watu wengi. Wewe fikiria, wewe mimi ni Mwaigaga hapa, kuna watu wako Israeli wanaomba, kuna watu wako Marekani wanaomba, alafu akafunue faili lako akakupe majibu. Umewahi fikiri? Akafunue ile faili lako akakupe majibu kwamba iko hivi. Kwa nini? Akiweka nguvu zake kwa mtu zitende kazi ili zimdhihirishe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema ni kazi sana. Haya, Matendo 2 ule mstari wa 4. Matendo 2 ule mstari wa 4, wa kwanza hata wa 4. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kwa uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda ukaijaza nyumba yote walivyokuwa wameketi. Wakawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, aliyowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko hapa. Nguvu zake za Pentekoste ziko mahali hapa, zinawahitaji watu, kwa sababu unavyowakilisha Mungu ni kwamba ndani yako unawakilisha kitu ambacho wale watu walijifungia. Ghafla zikaja zile nguvu. Cheki kilichotokea ni kwamba kila mmoja alianza kusema kwa lugha yake, akaanza kusema kwa lugha yake, wakajazwa ndimi kama ndimi za moto, ambavyo tumekaa mahali hapa ili tuweze kupokea. Weka moyo wako uwe tayari katika kupokea, kwa sababu Mungu yuko tayari kukupa. Mungu yuko tayari kukujaza nguvu zake. Akikujaza nguvu zake zikatende kazi sawa sawa na jinsi ambavyo amekupa. Ndio maana nimesema sisi tunaonea watu. Wewe ndiye anauza nyumba milioni 20, wewe unanunua miezi huu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka tuliyobeba ni mamlaka ambayo ni zaidi ya nchi, zaidi ya nchi na nchi. Ni mamlaka kubwa, ila wewe hujui. Kwa nini unavyojiona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Praise. Tufunge na milango. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Na kwa sababu jinsi unavyofikiri, mwingine tayari tutakuwa tunaimba anaendelea kujazwa. Wewe jiweke tayari, ambacho ni kuweke kwanza. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutokujua ni maonezi. Okay, wote hamueleweki, na umeridhika na kiwango cha kutokueleweka. Na umeridhika na kiwango cha kutokueleweka, ukijua kwamba huu ndio utakatifu. Mwingine anasema mtumishi, ukiwa tajiri yani kazi sana. We umeonja utajiri. Umeonja utajiri. Yaani wewe saizi nikisema saizi natoka hapa naenda kulala Dar es Salaam, ninapanda tu gari hapa linakuja kunichukua na ndege, naenda airport, niko da. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni sana. Utajiri ndio kila kitu.
Lakini maisha mazuri ndio kila kitu. Lakini cha kwanza ni mamlaka, kwa sababu neno la Mungu linasema tafuteni kwanza ufalme wangu. Ndivyo Mathayo 6 ule mstari wa 33 inasema tafuteni kwanza ufalme wangu. Hatutafuti kwanza hela, tunatafuta kwanza ufalme ambao unaweza ukaleta hela. Bwana asifiwe. Hebu tuende mbele za Mungu kabla ya praise, wakati wanaendelea kutuni hapo. Mwambie Mungu ni rehemu kwanza. Twende mbele za Mungu. Mwambie nisamehe, mwambie nioshe kwa kutokujua, kwa sababu unapata adhabu kwa kutokujua. Ukijua ndo maisha yako. Robo kosika rio mandiri koria masaka. Elohim mwaminifu uliye Baba, Mwokozi wangu, tumaini langu takatifu, tumaini langu wewe ni Baba. Ninaomba rehema zako, ninaomba toba mbele zako Bwana wa majeshi mtakatifu. Nihurumie Bwana, nihurumie Bwana, nihurumie Elohim, nihurumie Adonai. Roboko sika lima darabokori ya masika. Ukawafungia pamoja ili wakae Yerusalemu Baba, wakisubiri ujazo wako, wakikaa mle wakikusubiri wewe Elohim. Roboko sika riba kasiki rindaraboko shoromindira mokori ya masaka. Ninatubu juu ya madhabahu, ninatubu juu ya madhabahu ya New Life in Christ tawi la Mbebe. Ninatubu, ninaomba rehema zako, ninatubu Bwana, ninatubu vile ambavyo Baba tunaamini, vile ambavyo Baba tunaona wewe ni mdogo kiasi gani, tunaomba rehema zako. Rabokosika ribakasigi rindiri mokori ya masaka, rehema zako yondira mokori ribakasika. Wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe Baba, hakuna aliye kama wewe. Wewe unasema unarehemu maelfu na maelfu, maelfu na maelfu, unasamehe. Mwaminifu uliye Baba, uliye Mwokozi wangu, uliye tumaini langu Baba, kama walivyosubiri, kama walivyosubiri, kama walivyosubiri siku ya Pentekoste, nasi mwaminifu duniani pote, nasi Baba Mbebe hapa kwenye tawi la Mbebe tunakusubiri Elohim, tunakusubiri mfalme mwema. Turehemu, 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 turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu, turehemu, rehemu, rehemu Baba, turehemu Baba. Hatujui nguvu zako, hatujui nguvu zako, hatujui nguvu zako Elohim. Ori, ori, hatujui nguvu zako, ndio maana tunapata shida, ndio maana kanisa lako linapata shida. Hatujui. Tusamehe Baba, tusamehe mwaminifu, turehemu, turehemu Elohim, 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 Adonai, Elohim, Elohim, rehemu kanisa lako, rehemu Baba, rehemu Elohim ya Mokori, ribokosika, rehemu kanisa lako. Ninatubu, ninatubu, ninatubu Baba, ninaomba toba mbele zako, nihurumie Baba, nirehemu kanisa lako. Ninatubu juu ya kanisa lako la Mbebe, ninatubu juu ya dada yule, ninatubu juu ya baba yule, ninatubu juu ya kijana yule, ninatubu juu ya binti yule, ninatubu juu ya madhabahu, ninatubu Bwana, ninatubu Elohimu, kama wewe. Huu ni kanisa lako, hili ni kanisa lako la Mbebe ambalo Baba linahitaji ujazo wako, linahitaji nguvu zako. Lakini Bwana, tuondolee matakataka ambayo yamekaa ndani yetu, ambayo Baba hatuelewi, ambayo Baba hatuelewi, ambayo Baba hatuelewi, lakini kumbe ni haki zetu, kumbe ni haki zetu, namna ambavyo ya kuamrisha, namna ambavyo ya kuamrisha, namna ambavyo ya kujazwa Roho Mtakatifu ambaye Baba unatuongoza, ambaye Baba unatuongoza katikati ya mienendo yetu. Turehemu Asante Baba, rehemu na watoto wetu, rehemu na waume zetu, rehemu na waume zetu na wake zetu. Rehemu Baba, tusamehe, tusamehe Yesu, hatujui, tusamehe Elohim, hatujui Baba, hatujui, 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 hatujui Baba. Oi, ori, ori, ori bosi, ori bosi, riba kisaka, robokosi, rimani.
Kazi yako ya mtakatifu wewe Bwana, enzi yako ya
Imba kwa sauti yako.
mtakatifu,
Takatifu
mtakatifu,
Bwana, kazi yako ya takatifu, Bwana, kazi yako ya takatifu, kazi yako ya takatifu, Bwana, kazi yako ya
Haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana.
Yes, Baba, haufananishi.
Tumeinama mbele zako tukisema wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana. Siku zote unawaza mema kwa ajili yetu. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako, ikiwezekana hata miwili. Tatamka, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, na kuhitaji wewe na nguvu zako ulizotimua siku ile Ya Pentekosti ambayo leo siku ya 50 ya Pentekosti ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninakutaka wewe na nguvu zako na mamlaka yako. Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, nijaze, nijaze ndani yangu. Niko tayari, niko tayari, niko tayari kujazwa nguvu zako. Niko tayari kujazwa nguvu zako kuanzia sasa. Zile ndimi za moto na upepo uliovuma kwenye ule ukumbi, kwenye ule ukumbi, kwenye lile kanisa ambalo walikutania mitume na wanafunzi wako. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, nahitaji nguvu zile, nguvu zile za Roho Mtakatifu, za Roho Mtakatifu zijae ndani yangu, zijae ndani yangu. Ninene, ninene kwa lugha, kwa lugha ya mbinguni kama walivyonena wale waliofungiwa o Yerusalemu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari, zinisaidie kuwa na mamlaka, kuwa na nguvu katikati ya utendaji wangu wa utumishi wako. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninaomba kuanzia sasa nijue kwenye huduma yangu, au ni mwinjilisti, au ni mwalimu, au ni nabii, au ni mchungaji, au ni mtume, ili niweze kujua, lazima unijaze, unijaze Roho Mtakatifu ili aanze kufanya kazi ndani yangu kuanzia sasa. Bwana Yesu, niko tayari kupokea, kupokea, kupokea. Karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu, karibu ndani yangu kuanzia sasa. Ninakukaribisha, ninakukaribisha, ninakukaribisha. Rabokosika, nena, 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 nena. Anza kumwambia Mungu nakubali, anza kumwambia Mungu niko tayari, niko tayari, niko tayari. Oh, mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea, japokea. Mwambie Mungu ninapokea. Omba, usinyamaze kimya, omba, usinyamaze kimya. Ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yako. Ukiona unanena, ukiona kuna matokeo ambayo unasema kwa lugha ambayo huielewi, endelea kusema, kupiga kelele, endelea kusema sana, endelea kusema sana, kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anakuhitaji, anakuhitaji, anahitaji ujazo wake ili Mungu alishe kanisa lake, ili Mungu alishe kanisa lako, alishe kanisa lake, alishe kanisa lake. Oh, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Oh, kama usikii kitu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu zako, napokea nguvu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea. Sema, sema kwa lugha yako. Oh, unapoenda nyumbani utakuwa peke yako, unapoenda nyumbani utakuwa peke yako. Mwambie Mungu napokea, mwambie Mungu napokea. Oh yes, oh yes, oh yes. Mwambie Mungu napokea. Ribokosika, robokosika, ribakanda.